Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Wachambuzi wamekuwa wakisema kwamba mnaishi katika dhana ya kuamini kitu ambacho hakipo. Kwa mfano, mnaaminia zaidi kwamba mna nguvu kubwa ya wananchi, lakini inapofika wakati wa uchaguzi nguvu hii ya wananchi inakuwa haionekani. Kama nimekosea, ningeomba ueleze mtazamo wako juu ya hoja hii.
Wananchi ni binadamu, na nilisema kwamba tunaishi na wananchi wa Zanzibari na wa Tanzania ambao wao wako katika kada mbalimbali. Kuna wananchi ambao ni askari, kuna wananchi ambao ni usalama, kuna wananchi ambao ni wana CCM, kuna wananchi ambao ni ACT. Haya yanayoendelea kwa kiasi kikubwa yamewachosha wananchi walio wengi, na kusema kwamba yameshatokea mengi na hakuna kilichotokezea, nadhani hiyo iwe ni sababu ya kusema kwamba miaka imetosha ya kwamba tunafanya uchaguzi wetu, tunapeleka kura zetu, tunachagua viongozi tunaowahitaji, hawapiti. Enough is enough. Nadhani tumeona katika nchi jirani kama Kenya na nchi nyingine kwamba ile dhulma ikizidi sana, nguvu ndio unapoiona. Wananchi wa Zanzibar ni wastahamilivu sana, na mara nyingi utasikia wanasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, wananchi wa Tanzania kwa ujumla, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lakini imeshakuwa ya kutosha sasa, takriban chaguzi karibu 6, na kila mtu anajua kwamba haki haikutendeka. Sasa kila tunapoenda mbele, haya madhara yanazidi kuwa makubwa, athari kwa saikolojia ya wananchi inazidi kuongezeka kiasi kwamba wananchi wanaweza kuamua kitu ambacho serikali inaweza kuja kujiuliza na ikajuta, kwa sababu wameshachoshwa. Mimi nadhani huo ni uzoefu wa kutosha kwamba wameshastahimili vya kutosha, na huko tunakoelekea chochote kinaweza kutokea kupitia kwa wananchi ambao wananyimwa haki zao. Kwa hiyo hiyo ni imani kwamba huenda ikawa ni funzo huko tulikotoka. Mimi ndio imani yangu.
Mwaka 2015 umesema ulikuwa wakala na tayari uliona kwamba Maalim Seif alikuwa anaongoza kwa kura zaidi ya 25,000 kama sikosei, na nakumbuka ni kipindi hiki ambacho maelfu ya wananchi waliandamana na kuja katika eneo la Bwawani, hali ambayo kwamba ilishakupeni nyinyi edge na control katika hali ambayo kwamba haitarajiwi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ni kwamba watu wale mliwaondosha warudi nyumbani mkiwaahidi kwamba mtatangazwa, na ikawa kinyume chake. Wengi wanaamini nyinyi mliwasaliti na mliwauza na mlikuwa mnafanya siasa kama ni sehemu yenu ya biashara. Unalizungumziaje swala hili? Je, nyinyi ni madalali wa kisiasa?
Labda kumbukumbu zilizo sahihi ni kwamba mwaka ambao wananchi walishajaa Bwawani ili watangazwe ilikuwa ni mwaka 2010, mwanzo wa serikali ya Umoja wa Kitaifa na 10. Na mwaka 2015, kwa vile mimi nilikuweko Bwawani, ndio naweza kusema nilichokiona na kilichokuwa sahihi. Mwaka ule tuseme yalikuwa ni mapinduzi. Pamoja na kwamba tunasema mapinduzi yalikuwa mwaka 64, lakini kilichofanyika mwaka 2015 yalikuwa ni mapinduzi ya aina yake. Walikuja mle ndani vyombo vya usalama na ulinzi, na hata makamu mwenyekiti wa tume alitekwa akiwa nje pale kabla ya kuingia kwenye kikao, kuondolewa. Wakati huo tayari tumeshatimiza sisi kwa upande wetu tulishatimiza kura zetu zote. Yalikuwa yamebaki majimbo nadhani machache kutoka Pemba hayajatangazwa, lakini takwimu zake zilikuwa bado zipo tayari. Ndipo walipokuja nadhani jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na vikosi baadhi wakaja pale, ndio waliodhibiti ile hali ya Bwawani pale. Watu wananchi walikuwa wako majumbani kwa kujua kwamba kupitia serikali ya Umoja wa Kitaifa, jinsi mambo yalivyoenda, makubaliano yaliyopita ile mwaka 2010, haki itatendeka. Wananchi walikuwa na imani kubwa kwamba kwa uchaguzi ulivyoenda kwa salama na amani, hakuna haja ya kuja kukaa Bwawani, wanasubiri matokeo yatangazwe. Na hicho ndio kilichotokezea. Sasa sisi hatujawahi kuwasaliti wananchi, kwa sababu sisi wenyewe ni sehemu ya wananchi. Tukiwasaliti wananchi, maana yake tunajisaliti wenyewe. Kwa hiyo Naam.
Nitakukatisha Kama hamjawahi kuwasaliti wananchi, kwa nini mliwaondoa bwawani wakati walishafika pale wote mkiwaahidi kwamba jambo lao litakuwa? Tunazo record. Labda twende hapo.
Mwaka 2010 mimi sikuwepo, nilikuweko masomoni nchini Afrika ya Kusini, lakini rekodi zinasema kwamba kule ulikuwa ndio mwanzo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Na kama mtakumbuka, msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa ni pale ambapo vyama viwili vitashirikiana. Mimi nadhani ilikuwa ni busara ya viongozi wa vyama vyote viwili kusema kwamba huu mwanzo wa serikali ya umoja wa kitaifa tuuanze hivi. Na bila shaka mimi sina rekodi ya ile 2010, ingawa rekodi najua kwamba chama cha CUF kwa kipindi kile kilipata kura za ziada, labda margin ya zaidi ya kura 3,000 au 4,000. Lakini mimi nadhani busara zaidi ilitumika kwa kipindi kile, kwa sababu ilikuwa ndio mwanzo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Na msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa ni pale ambapo vyama viwili vyenye nguvu sana kwa hapa mazingira ya kwetu vishirikiane katika kuijenga nchi yetu. Lakini haikukusudiwa kwamba itakuwa ndiyo kituo, ilikusudiwa kwamba ni transit kuelekea demokrasia halisi. Lakini kinachoelekea ni kwamba wenzetu wengine aidha wanadhani kwamba ndio tumefika kwenye serikali ya umoja wa kitaifa au tunarudi nyuma kuiondoa ile serikali ya umoja wa kitaifa, kama ambao baadhi ya wafuasi wa vyama tofauti tofauti wanatamani iwe hivyo. Kwa hiyo sisi lililotokea mwaka 2010, mimi naweza kusema ilikuwa ni busara ya vyama vyote viwili kwamba tuelekeeni kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tujenge nchi yetu kwa ustaarabu huu. Nadhani ndio iliwafanya busara viongozi waambie wananchi kwamba nendeni kapumzikeni, kwa sababu wote wawili waliingia katika serikali, mmoja rais, mmoja makamu wa kwanza wa rais. Na nadhani hiyo kwa kuanzia haikuwa kuwasaliti wananchi, ilikuwa ni kwa nia njema, kujua kwamba wenzetu labda wana nia njema kama ambavyo na sisi tuko nazo.
Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba mmekuwa mkifanywa huku lalalala. Yani mnadanganywa danganywa sana, kwa sababu mpaka 2010 ni kwamba tayari kuna uchaguzi wa 2095, 2000, 2005, yote ilikwenda na trend hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini unaposema kwamba mlikubali kwa nia njema, maanake ni kwamba nyinyi mmekuwa watu wa mbele zaidi kukubali kuachia haki ambayo mnaamini ni haki yenu, na baadaye mnaishia kulalamika lalamika.
Ndio.
Mnalizungumziaje swala hili?
Kama nilivyosema kwamba sisi ni chama na tunashindana au tunapambana na chama ambacho kwa sasa hivi ndio kimeshikilia dola, na tukizungumzia dola ni kila kitu, ukiwemo usalama wa taifa, jeshi, vikosi, polisi wanaweza kuviamrisha, ingawa baadhi ya wataalamu wa polisi na jeshi wakati mwingine wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa utaratibu ambao kazi zao zinawatuma. Lakini ukweli ni huo kwamba sisi tunapambana na vyombo mbalimbali ndani ya serikali ambavyo vimejivisha koti la Chama cha Mapinduzi. Wamewahi kusikika hata wakuu wa polisi wa mikoa wakizungumza kwamba kwa vile mshahara unapewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi lazima ukitii Chama cha Mapinduzi. Bora kusema uitii serikali sawa, lakini kukitii Chama cha Mapinduzi ni kinyume na utumishi hata huo wa vyombo vya usalama. Kwa sisi kuambiwa kuku lalalala inawezekana ni kweli kwa mtazamo huo, lakini mimi bado naweza kusema kwamba ni busara, imekuwa ikitumika busara sana kuhakikisha kwamba nchi hii haingii katika machafuko. Lakini kama ambavyo umewasikia viongozi wetu wamesema kwamba imeshatosha sasa, imetosha, kwamba sisi nasi ni binadamu na wananchi wetu wanahitaji haki zao. Kwa hiyo huko tunakoelekea, kulikuwa na kauli ya mguu supu kama umewahi kuisikia. Mguu supu ni kwamba unavyotaka na sisi tunataka, hatuna kama hutaki sheria na sisi hatuhitaji sheria.
Naam, naam.
Kwa mimi ikumbukwe kwamba huo ustahamilivu wa chaguzi takriban 6 zilizopita au 5 iwe kielelezo cha kusema kwamba sasa tunalazimika kuchukua hatua zaidi ambazo tumekuwa tukizichukua kwenye chaguzi hizo zilizopita tokea mwaka 95. Na nadhani serikali ichukue huo kama ni ujumbe kwamba miaka yote hiyo imetosha kumfanya mtu awe kuku lalalala, na maamuzi ambayo yanaweza kutokea mwaka 2020 yanaweza yakashangaza serikali au yakaushangaza ulimwengu, kwa sababu wananchi walio wengi sasa hivi wameshachoshwa, na hizo ni rekodi za kuonyesha kwamba busara na hekima hazijawasaidia katika kupata haki yao. Kwa hiyo pale ambapo busara na hekima haikusaidii katika kupata haki yako, inabidi utumie njia nyingine, kama ambavyo viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakisisitiza. Wamesema mapema hili ili wasije kuambiwa kwamba wameleta machafuko, lakini huo ndio ukweli kwamba kama yataendelea yale yaliyokuwa yakiendelea ya dhulma, uchaguzi tumeambiwa na viongozi wetu kwamba hawatarajii kukaa kwenye meza ya mazungumzo baada ya uchaguzi. Kama ni mazungumzo tuzungumze sasa hivi, kama ni haki ipatikane sasa hivi, lakini baada ya uchaguzi mwenye haki lazima apate haki yake kwa njia ya busara. Kama ikishindikana kwa njia ya busara, wananchi wengi wanaelewa kwamba huko tunakoelekea busara tupu haitosaidia kwa sababu haijawahi kusaidia. Kwa hiyo mwenye mpini sasa hivi ni serikali ambayo ina uwezo wa kuhakikisha kwamba haya tunayoyazungumza ya busara na hekima ifanyike au ya machafuko, wao ndio watakayokaribisha. Wenye uwezo wa kuleta busara, wa kuleta amani ni serikali, sio sisi. Sisi hatuna bunduki, hatuna risasi, hatuna jeshi, lakini tuna watu ambao wana mioyo hasa ya kuitetea nchi yao Zanzibar na kuitetea Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali peke yake ndiyo yenye uwezo na yenye jukumu ya kuleta amani, ingawa wao wanatuhubiria sisi kuleta amani, lakini amani wako nayo mkononi mwao. Kwa hiyo sisi tunaamini kama serikali itashindwa kuleta amani, sisi upande wetu ni kuleta opposite yake, kama wao watashindwa kuleta ile amani.
Kwa ufupi tu, watu wachambuzi na kusudia wamekuwa wakidokeza pia kwamba mnajiamini sana kwamba mna watu, lakini kilichotokea 2020 wakati mlipoandamana mkiongozwa na Maalim Seif, mlijikuta mkibaki peke yenu. Unalizungumziaje swala hili kwamba mna tabia ya kujiamini sana?
Watu wapo, lakini mimi nilikuwepo kwenye uwanda siku ya tarehe 29. Siku ya tarehe 28 nililala kwenye kituo cha majumuishi Maruhubi kuanzia saa 10 jioni baada ya kufunga vituo vya kupiga kura hadi saa 5 asubuhi siku ya pili. Hakuna wakala hata mmoja aliyeitwa kwenda kujumuisha kura za rais. Saa 5 asubuhi Maalim Seif mwenyewe akanipigia simu akaniuliza vipi hali ikoje huko? Nikamwambia hadi sasa hivi hakuna kura ambayo imejumuishwa wala kuhesabiwa katika kituo cha majumuisho cha Maruhubi. Huo ndio ukweli, na tuliwekwa nje pale bila kupewa hata viti vya kukaa pale nje Maruhubi. Kwa hiyo akaniambia rudi Vuga. Natoa ile story ili ujue maandamano yalianzaje. Rudi Vuga inaonyesha kwamba hakuna uchaguzi. Wakati narudi niko nimeshapanda kwenye gari, nikapigiwa simu na mtumishi mmoja wa tume ya uchaguzi kwamba naulizwa, Dr. Omar uko wapi? Mambo tayari huku, uje kusaini. Sio utaratibu unaotakiwa kufuatwa kwenye sheria ya uchaguzi kwamba watu watumishi wa tume wakae ndani huko. Na kati ya huo usiku hadi asubuhi walipita viongozi mbalimbali wa chama tawala pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa muda tofauti tofauti kuelekea kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi juu. Kwa hiyo sisi tunaitwa saa 5 na kama dakika 20 kwenda kusaini karatasi ambayo tayari wao wameshaiandika. Siwezi kusema kwamba walijumuisha hata kura moja, walishaiandika. Kwa hiyo Maalim Seif akaniambia rudi Vuga tuje tuzungumze. Kwa vile mimi ni wakala wake, wakati ule natakiwa yeye anifuate naompatia kutoka tume na yeye anipe maelekezo ambayo anahisi kwamba itasaidia kuhakikisha kwamba kura zake ziko salama. Ufika Vuga kawa na kikao kidogo ambacho mimi kama wakala nilitakiwa kutoa tathmini, umeonaje hali ya majumuisho ya kura Maruhubi? Nikamwambia ukweli ni kwamba kwa sababu nilishawahi kuwa 2015 kila kitu kilienda sawa hadi uchaguzi unafutwa, lakini majumuisho yalienda kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa utaratibu hadi dakika ya mwisho mpaka uchaguzi ulipofutwa baada ya kuona kwamba chama cha CUF kilishashinda majimbo 28 kati ya majimbo 54, maana yake ni zaidi ya nusu ya majimbo, na Maalim Seif ameshashinda kwa kura zile nilizozitaja 25,831. Kwa hiyo nilipofika Vuga, Maalim akasema umeonaje? Nikamwambia hakuna majumuisho wala hakuna kura ambazo zimejumuishwa za urais. Kwa hiyo mimi sikusaini popote, sikupewa. Pale nje tulisaini attendance jioni saa 10 ya siku ya nyuma yake. Kwa hiyo akasema sasa unasemaje? Nikasema ahadi yetu kwa wananchi ikoje? Ahadi yetu kwa wananchi ni kwamba kama tutahakikisha kwamba haki haikutendeka katika uchaguzi, sisi tutatoka barabarani kutetea ushindi wetu. Hicho ndio tulichokiahidi, na hatukwenda kinyume na ahadi hiyo. Sisi kama viongozi tulitoka nje kwa sababu sisi tulikuwa tunafahamu A to Z ya uchaguzi umeenda vipi, majumuisho yameenda vipi ya kura za urais na zile kura nyingine zote, takriban kila mtu aliona jinsi zilivyokwenda. Kwa hiyo tulipotoka na tangazo lilipotoka, bila shaka lile tangazo lilikuwa la muda mfupi. Watu tulianza kutoka Vuga kuelekea Michenzani kupitia Mkunazini. Bahati mbaya au nzuri, vikosi hasa askari wa idara maalum za SMZ ndio waliotuzuia pale Mkunazini kabla hatujafika kwenye destination yetu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hicho ni kigezo ya kutokuwa na watu, na maeneo yote waliyazingira. Wangewacha watu wa huru watawanyike waje katika sehemu ambayo tulitangaza tukutanike, wangejua kwamba kama sisi tulikuwa na watu au hatukuwa na watu. Sisi tunaamini kwamba nguvu ya watu tunayo, lakini inakandamizwa kinyume na sheria na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinafanya kazi zake mara nyingi kinyume na sheria hata za kuanzishwa kwake. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokezea. Kile hakikuwa kigezo ya chama cha ACT Wazalendo kwa kipindi hichi cha kwamba hatukuwa na watu. Ni kigezo cha kwamba vikosi vya ulinzi na usalama vikishirikiana na idara maalum za SMZ zinakandamiza haki za wananchi hata za kuandamana au za kutembea. Sisi tulikuwa hata hatuandamani, tulikuwa tunatembea mwendo mrefu mrefu, wao wakachukulia kama ni maandamano. Tulikuwa tunatembea kwa pamoja na tulitarajia wananchi wenzetu wangetembea, tukakutana pale tukazungumza baadhi ya mambo, lakini walididimiza haki hiyo kabla watu hawajafika popote. Sisi tulifika Mkunazini, destination yetu ilikuwa roundabout ya Mkunazini. Kwa hiyo si kigezo cha kwamba hatukuwa na watu, na watu walikuwa tayari wanajiandaa kutoka. Kama unakumbuka, kuna vizuizi vimewekwa katika eneo la Kinazini, kuna vizuizi vimewekwa katika eneo la Maisara. Vyote vile lengo lake ni hilo, kuhakikisha kwamba ikitokezea kwamba watu wanataka kwenda pamoja kuzungumza mambo yao labda katika roundabout pale, hicho ndio kilichotokezea na si kigezo ya kukosa watu. Mimi naamini kwamba watu wapo, na mimi naamini kama serikali inataka kuwajaribu wananchi, iwape uhuru, iwaambie kwamba muko huru kuandamana na tutayalinda maandamano yenu. Muone nguvu ya wananchi wa Zanzibar ambao watajitokeza, na mara nyingi wanajitokeza bila itikadi za vyama. Kama ni haki za Zanzibar, watu wanajitokeza bila itikadi za vyama na watu wapo kutetea maslahi ya Zanzibar. Huo ndio ukweli kuhusu kile kilichotokezea mwaka 2020, na hakikuwa ukosefu wa nguvu ya watu, ilikuwepo nguvu ya watu.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.